Shalom, shalom, shalom. Naitwa Christian Mosha. Karibu tena kwenye chaneli yetu hii ya Ufahamu wa Kristo. Ya leo utakuwa na somo zuri sana kuhusiana na dhana kuhusiana na Biblia, concept of the Bible, dhana kuhusiana na Biblia, kwa sababu if your concept are wrong then your conclusion are wrong. Kama dhana yako ni potofu, hata hitimisho lako pia ni potofu. Sasa kuna dhana mbili ambazo nataka tujifunze leo, then naamini kuna kitu utakipata ya kusaidia katika Ukristo tulionao, katika imani tulionao. Concept ya kwanza ni kuhusiana na present truth na past truth. Katika Biblia kuna kitu kinachoitwa present truth na past truth, na lengo la past truth kuandikwa ni kwa ajili ya kuweza kutuleta kwenye present truth ya Kristo Yesu. Na usipojua kuhusiana na present truth na kuhusiana na past truth, kutofautisha kuhusiana na hivyo vitu viwili, then hata hitimisho lako litakuwa ni potofu, na kuna vitu utavifanya ambavyo utasema neno la Mungu limesema, au neno la Mungu imeandikwa kwa neno la Mungu, au utafundishwa vitu potofu, then utashindwa kujua kwa sababu haujui utofauti kati ya present truth na past truth. Kwa mfano, present truth ya urais katika nchi yetu, ni kweli Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa au Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni rais wa Tanzania, lakini sio kweli kwamba ni rais wa Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya alikuwa rais na ambaye sasa hivi ni rais. Ni past truth kwamba Nyerere alikuwa ni rais wa Tanzania, lakini sio present truth kwamba Nyerere ni rais wa Tanzania. Concept ya pili ambayo unataka uielewe ni kuhusiana na kwamba Bible is all about king, kingdom and his royal family. Biblia inahusu ufalme, mfalme na familia ya kifalme. Usipojua kuhusiana na ufalme na mfalme, kuna vitu vingi utamisi hapa kuhusiana na Ukristo na Biblia, kwa sababu concept yako ni wrong. Ndio maana ni muhimu kujifunza kuhusiana na ufalme wa Mungu. Mungu ni mfalme na ana familia yake ya kifalme na ufalme wake ni wa milele, na imeongelewa mara nyingi sana kwenye Biblia kuhusiana na falme tofauti. Mungu anamwambia Daudi kwamba kiti chako cha enzi nitakiinua mpaka mbinguni, utawala wako utakuwa milele. Na Daudi alikuwa ni mfalme, na Yesu mara ya kwanza tu anazaliwa kwenye dunia wanamuintroduce kama mfalme. Wale mamajusi wanasema leo hii katika Israeli amezaliwa mfalme, leo hii katika Yerusalemu amezaliwa mfalme. Usipojua concept ya ufalme kuhusiana na kwamba kuna ufalme wa Mungu, kuna mfalme ambaye ni Mungu na kuna familia ya kifalme ambao ni watoto wa Mungu waliotokana na Mungu, ambao wamezaliwa sio kwa mapenzi ya mtu bali kwa mapenzi ya Mungu. That's why Yesu alipokuwa akihubiri fundisho lake la kwanza aliwaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amekuwa akifundisha fundisho tofauti tofauti na mifano tofauti tofauti kuhusiana na ufalme, kwa sababu he is the purpose one, kwa sababu ndo kusudi alikuja kuintroduce ufalme wa Mungu, na ndiyo kusudi pia sisi kujua ufalme wa Mungu, na ndio kusudi pia Biblia inahusu dhana hiyo pia. Lazima uelewe dhana ya ufalme, lazima uelewe principles za kifalme, lazima uelewe concept kuhusiana na ufalme wa Mungu. Hiyo itakusaidia sana katika mafundisho tofauti. Lakini pia jambo la kwanza usahau kuhusiana na concept kuhusiana na past truth na present truth. Lengo la past truth ni kutuleta kwenye present truth. Napenda uelewe jambo hili na Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia mafundisho haya na tutaendelea na series nyingine kuhusiana na somo hili la concept na dhana kuhusiana na present truth, lakini pia kuhusiana na familia, ufalme na mfalme na familia ya kifalme. Mungu akubariki sana. Take care and have a good day. Love you.